Pilika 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 za maisha utaona.
Msanii mahiri ameondoka reggae nchini Tanzania almaarufu kama Sura Moja ametoa wimbo wake mpya aliobatizwa jina la Pilika Pilika utakaokuwa ndani ya albamu yake ya kwanza aliobatizwa jina la Somo la Kwanza. Sura Moja ameongea na E-Newz akisema kuwa wimbo huo ameutoa mahususi kwa ajili ya kuzionya nchi zenye tabia kupenda vita na pia kuzihamasisha nchi zinazokandamizwa na mataifa ya kibepari ambazo hazichukui hatua zozote. Mwanamuziki huyo ambaye ni mwanamapinduzi, mwanaharakati anayepigania uhuru wa fikra katika siasa, utamaduni na maisha ya Kiafrika, anawahimiza Waafrika kupenda tamaduni zao na kuondokana na utumwa wa kifikra wa kuiga kila cha kigeni. Beats za wimbo huu umetengenezwa na yeye Sura Moja na kurekodiwa katika studio ya Hebron iliyopo Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Pata kitu hicho kipya, Pilika Pilika. Huyo ndo Sura Moja, chezea.
Hata picha hauoni, nguvu huna mwilini, hata mikora jamani. Kama kusoma hujui, hata picha hauoni.
Baada ya kutoa wimbo wake mpya unaotamba hivi sasa uliobatizwa jina la Tatu Chafu, mkali wa miondoko ya kuchana, Professor J yupo mbioni kufanya shooting ya video wimbo huo wiki hii. Professor J amesema kuwa atafanya video hiyo na director mahiri ambaye ni Mtanzania anaishi nchini Marekani, anajulikana kwa jina la Efemi.
Ya, huu wimbo wangu wa Tatu Chafu nimeurekodi kwenye studio zangu za Mwanalizombe Studios chini ya producer wangu anaitwa Vili, na niliamua kujishirikisha mwenyewe kwa sababu watu walikuwa wanapenda style zangu tofauti. Watu wengine wanampenda Professor J aliyepita na wengine wanampenda Professor J aliyeanza mwanzo kabisa. Kwa hiyo watu wategemee kitu kizuri, ni strictly hip hop. Watu walimisi hip hop ya ukweli kutoka kwa Professor J, conscious hip hop. Tunategemea kushoot video ya wimbo wa Tatu Chafu na producer anaitwa Efemi, ni Mtanzania anayefanya shughuli zake kule Marekani. So kila kitu kiko kwenye set. Tunategemea weekend hii tunaweza kuanza kushoot video ya Tatu Chafu. Tumejiandaa vya kutosha na location zipo za kutosha na kila kitu kitakuwa safi. Natumaini wa Tanzania watatupokea vizuri sio?
Professor J pia ameelezea kuhusu ziara kubwa ya muziki ya Kili Music Tour 2014 ambayo amepanga kuwapa mashabiki burudani kali ya nyimbo zake ikiwemo ya Tatu Chafu.
Kipindi hiki ni kwamba tunajiandaa na ziara kubwa ya Kilimanjaro Music Tour 2014, tunazungusha kwetu kwetu. Ya tarehe 9 nitakuwa Mbeya pale City Pub, au sio bwana, tukiendelea kuongea na watu wetu maeneo ya Mbeya. Na tarehe 23 tutakuwa Kigoma, au sio bwana, kwenye viwanja vya Lake Tanganyika, watu wangu wa Kigoma stand up, au sio bwana. Na tarehe 30 mwezi wa 8 tutakuwa Mkwakwani Tanga, au sio? Watu wangu wa Dar es Salaam mjue, stand by. Tarehe 6 mwezi wa 9 tuko maeneo haya, tunazungusha kwetu kwetu Kilimanjaro Music Tour na vitu kama hivyo. So watu wakae tayari. Tatu Chafu ndio hiyo imedondoka baada ya Kipi Sijasikia kupokelewa vizuri. Asanteni wa Tanzania, nimewadondoshea keti ya pili inaitwa Tatu Chafu kutoka Mwanalizombe Studio. I hope you like it. Napenda, najua na mnavyopokea na vitu vingine kama hivyo. One love, I love you all. Peace.
Scientists who wanna test this man with the realness. That's the way the cookie crumbles, so now they confess my status wild, that's why we get down like cruiser missile. To be an MC is like you live in exile. You got
These rap chicks try to stay away from me. Maybe because I caught that case, they afraid of me.
Rapa kike machachari aliyetumikia kifungo cha miaka 8 gerezani Rema ameachia uhuru na tayari ametinga ndani ya studio na DJ Khaled kutoa track mpya iliyobatizwa jina la They Don't Love You No More. Rema aliyepatikana na hatia ya kumpiga risasi rafiki yake marehemu aitwaye Makeda Barnes Joseph ameonekana akiwa na DJ Khaled baada ya kutumikia kifungo cha miaka 8 gerezani. DJ Khaled ameelekeza furaha yake kwa kufanya naye kazi mwanadada huyo ambaye walishirikiana pamoja katika kazi mbalimbali za kimuziki. Huyo ndio Rema. Be careful.
You ain't got love for me, my nigga.
We the best music.
I'm back.
Naitwa Mbuno lako Sukamondo Nongozoliaka na Ngubu, watu vile wamezoea kuniita, lakini wengi wao wanapenda kuniita Mbotonyo kwa sababu ya asili yangu kutoka Brazil. Kina Mbotonyo, Robinho, Cicinho, Ronaldinho na Mbotonyo yumo. Kwa hivyo usiache kutazama E-Newz ya EATV R5.
Yani Jumapili nzuri kama kawaida, basi it's a blessing Sunday. Natumaini mnaangalia vizuri East Africa Television. It's me Dominic katika Alpha 5. Kuna dogo hapa anasema shikamoo Uncle Dominic. Mimi nasema maharaba, ujambo. Mimi naitwa Junior kutoka Mafinga, namsalimia mama yangu, baba yangu na wote wanaonifahamu. Ujumbe nawaambia never make permanent decisions on temporary feelings. Nawapenda sana baba na mama. Bye. Thank you very much. Kuna brother mwingine anasema Alpha 5, naitwa Gift Kwayu kutoka Mabible. Napenda sana kuangalia kipindi cha E-Newz. Thank you Gift. Wasalimia sana kwa Mabible. Hiyo ni Mabible.
Kuna brother mwingine anasema name is Ali Said aka Manyanya. Hola kwa anko zangu Kulo na Doto akiwa pande za Vyombo na rafiki zangu Ndama, Ashim Kagabo na Pilo akiwa pande za Kigoma. Mji mwema, hala 5. Amna noma, salime sana huko. Yeah, basi natakia Jumapili njema yenye baraka tele. It's me Dominic Nyalifa. Have a nice Sunday. Keep it real. Keep on watching your station. That's EATV, baby.
Unaangalia EATV ukiwa na Dominic Nyarifa. Dominic Nyarifa.
Sema.
Ala 5.
Wape baba.
Ala 5.
Tena.